Tumekusanyika usoni pako, ee Muumba mbingu na nchi, tumekusanyika mbele zako, mtakatifu wa milele. Tunasema ni asante. Tunaomba e Bwana, chukua nafasi hii ukatuhudumie, ukatuhudumie, ukatuhudumie. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akatuhudumie, maana tuna kiu na njaa ya uso wako, ya uwepo wako, ya nguvu zako, ya Roho wako. Bwana tuhudumie. Tunasema ni asante. Jina lako libarikiwe kwa kila mmoja chini ya paa hili ambaye Bwana yuko mahali hapa kwa sababu ya jina lako. Asante Mfalme, jina lako libarikiwe. Chukua nafasi ya kwanza kwa ajili ya kutuhudumia. Utukufu wote ukurudi kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba. Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe, sina mwingine mimi ila ni wewe. Sina mwingine, oh, ila ni wewe, oh, sina mwingine Baba ila ni wewe, wewe, oh, wa kuabudiwa, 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 wa kuabudiwa, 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 wa kupewa sifa, kupewa sifa, kupewa sifa, sina mwingine mimi ila ni wewe. Nasema sina mwingine, oh, ila ni wewe. Proverbs chapter 6 from verse 6.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima.
Ingine endelea mpaka verse 11.
Somo kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Sema tusaidie Bwana. Tengeneza kiti. Kwa fadhili zake na ukuu wake. Praise God. Namshukuru kwa ulinzi wake na kwa neema yake. Last week tulikuwa tukishiriki neno la Bwana na neno lilionya ya kwamba correct your son. Sijui kwa nini hawakusema daughter ama sijui. Actually imeandikwa son. Correct your son and he will give you rest. Yes, he will delight or will give delight to your soul. Now, in your revelation, hallelujah, this is what we call vision. Maana verse 18 ilisema, tusome kama kwaya. Wenye wako hapa last week inua mkono. Hauko hapa Sunday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. More than 10 of us were not here on Sunday. Last Sunday tulisoma Proverbs chapter
29,
29, tukasoma verses
29,
17 to 19, 18.
18.
Correct your son and he will give you rest. Yes, he will give delight to your soul. Kiswahili
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
kwa sauti, kama utasoma kwa sauti sitakaa kusoma.
Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1. Yes. Let's go.
Tasoma tena. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha,
Mrudi mwanao. Ukisha mrudi mwanao atakupea starehe.
Naam, atakufurahisha
Naam, atakufurahisha,
nafsi yako.
atakufurahisha ili upate fursa ya kufurahia mzao wa tumbo lako. Itagharimu namna unavyomrudi wewe kama mzazi, ili upate furaha kwa mzao wako. Ati mtu alizaa mtoto akapelekea anti yake. Sasa anti ya mtoto ndiye anaishi na mtoto. What do you expect? Mrudi mwanao. Haujatumwa kwa watoto wa watu wengine, umetumwa kwa mwanao. Inaanza na mwanao, mzao wako. Leo hii wazazi wengi wako na stress kwa sababu ya watoto. Sasa amejaa malalamishi kwa mdomo ambayo yanadhuru mtoto mwenyewe, lakini haya malalamishi hayasaidii chochote. Watu wengine wanaruhusu mtoto kumtawala. Mtoto anakaa ni kama sister yako, mnaongeleshana. Mtoto anakaa kama sijui ni brother yako, you know. Mrudi mwanao. Mtoto bado wewe ndio unanunua nguo yenye anavaa, alafu yeye ndiye anakukomana. Mtoto anafanya chenye anataka kwa nyumba yako, kwa nyumba yenye umelipa, anafanya chenye yeye anataka mtoto. Let me tell you, a confused person is a confused person. Yesu alisema nyumba ikigawanyika haiwezi ikasimama. Is it in Matthew? Kama wamemwita Beelzebub, akauliza shetani atamtoaje shetani? Nyumba ikigawanyika juu ya nafsi yake, nyumba ikigawanyika juu ya nafsi yake itasimamaje? Baba anaenda kwa kanisa huko, mama anaenda kwa kanisa huko, watoto wanaenda kwa kanisa huko. Ushaona mtu mjinga kama huyo? Waje tuingie kwa hii maneno, maana nimegundua baadhi ya watu hapa hata hawakushika kile ambacho Biblia ilituelezea na Roho Bwana akafafanua. Ninyi mnaishi hapa Nairobi, mama anaenda ACK, baba anaenda Divine, watoto wanaenda Seventh Day. Which kind of a home is that? Hiyo ni nyumbani gani? Tafuta mahali Yesu aliitwa Beelzebub, uangalie comedy yenye alitoa. This is what he told me. Naona Roho Mungu ananidrive hapa mahali kwa nyingine tofauti. Mahali walimuita Beelzebub wapi?
Wapi? Beelzebub anatoa mapepo kwa nguvu za nani? Za nani? Za Beelzebub. Ni wapi hapo? Msoma. Wewe soma hata kama ni Matthew. Soma.
Mathayo Mtakatifu
Hata kama ni Mathayo.
mlango wa 12 tuanzie 22.
Wewe soma.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo.
Sami. Kwa nini unasoma kama mtoto?
Nitarudia. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Unasoma wapi? Mafarisayo.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebubu.
Mafarisayo wakasema huyu atoangi mapepo ati ako na nguvu za Mungu ndani yake.
Ila
Chenye kinamfanya atoe mapepo ako yeye ana submit kwa Beelzebub. Beelzebub ndio kama hivi tu mnasikia Illuminati sasa hivi. Na vitu vya dhambi.
yes.
So Beelzebub alikuwa a goddess ya kuzimu mwenye aliaminika kuwa the great devil mwenyewe, Satan, ambaye mashetani yote yanasubmit kwake. So wanasema Yesu mwenye amempea uwezo wa kutoa mapepo si Mungu, ni nani? Sio makutano wanasema, wenye wanasema ni makuhani na Mafarisayo. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wafuasi wao wote wametoroka wakaenda kwa Yesu. Huyu Yesu hana mahali penye amejenga ati ni kanisa, lakini anaweza host mkutano ya watu 10,000. Na hao 10,000 wamewacha mafadha, wamewacha mabishop, wamewacha wakina nani na mavazi zao na kola zao na kofia zao, wameenda kwa Yesu. Na mtu akienda kwa Yesu asikii kurudi tena, ajisikii kurudi tena kwa hiyo dini, ajisikii tena kurudi kwa hiyo father. Mtu yaani mwanamke alitoka home na mtoto, si mgonjwa, mtoto si mgonjwa, lakini mwanamke anafuata tu msafara wa Yesu, msafara tu wa Yesu, yaani mwanamke na mtoto mwingine mpaka amepea mtoto lunch, amemwambia tukifika saa ya lunch utakula. Unajua mikate yenye Yesu alitumia ilikuwa ya mtoto wa Mungu. Are you aware of that? So watu wakashinda, what is more important in this man? Mtu hajawahi soma, si msomi, apei watu wenyewe pesa na hawapatii chochote. But watu wameondoka kwenye madhehebu, wanafuata hata wakati ya ubiri. Hata Yesu akitembea watu tu wako tu kwa Yesu. Sasa akashinda, huyu mtu ana nini? What is more important? Yenye anapewa watu. Na miujiza zinafanyika. Na makutano wanashangilia, makutano wanasifu, makutano wana celebrate. Sasa makuhani kwa sababu ya wivu, sema imbotoka. Sema imbotoka. Uliza mtu una imbotoka ndani yako. Sasa wanasema huyu chenye kinafanya atoe mapepo, yeye anasubmit kwa Beelzebub.
Watu wenye walikuwa wakuu na walikuwa wamejengea Beelzebub kanisa walikuwa watu wa Ekron, wa Filisti. Wao ndio waliabudu shetani really, sio story. Walikuwa watu wakubwa kabisa, hiyo jamii ya kina Goliath. Very big men. Ukimwangalia unamwangalia hivi. Ukiambiwa ndio upigane naye unashindwa, utaanzia wapi? Waisraeli walipoenda kusurvey nchi wakawaona, walisema wale jamaa wanatuangalia tu kama fans, tunakaa kama unajua dede. Wao ndio waliabudu. So Mafarisayo wanasema Yesu ni servant wa Beelzebub. Hebu soma sasa usikie.
Beelzebuli mkuu wa pepo.
Yaani mkubwa wa mashetani ambaye mashetani yote inamuobey. Ndiye amepea Yesu nguvu za kufanya hiyo kazi.
Basi Yesu akajua mawazo yao,
Yesu akajua mawazo yao.
akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake.
Akawaambia, wewe simama. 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 Wewe kuja simama hapa. Huyu ni baba, huyu ni mama, hawa ni watoto. Are you together?
Yes.
This is our kingdom. This is our home. Kila ufalme
Kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake
ukifitinika juu ya nafsi yake
hufanyika ukiwa.
hufanyika ukiwa.
Tena mji au nyumba
Tena mji au nyumba yeyote ikifitinika juu ya nafsi yake
yeyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
haiwezi ikasimama. Haiwezi ikasimama. Mwenye anaongea ni Yesu. Kila nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, hauwezi ukasimama.
Na shetani akimtoa shetani
Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake,
amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
utasimamaje? Wachia hapo. Sasa ikiwa nyumba imefitinika juu ya nafsi yake, baba anaenda kanisa yake, mama anaenda kanisa yake, mtoto anaenda kanisa yake, mtoto anaenda kanisa yake. Which kind of the home is that? That man is a foolish. That woman, huyo mzazi ni mjinga. Nitarudia without apology. This is what I mean. As it is written. Nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake haiwezi ikasimama. Iwezi. Thank you. Unaweza. Sasa baba anaenda kwa chachi yake. Wala wakbari wala. Baba anaenda huko. Mama anaenda huko. Mtoto anaenda huko. Sasa mtu ni mzazi, amelea mtoto. Alafu mtoto wake anamtawala akiwa bado ako kwa nyumba yake. Mtoto anajiamulia chenye anataka. Hata hajachukua kitambulisho. Hajachukua kitambulisho, lakini anaamua chenye anataka. Mtoto anaamua dini yenye anataka kwenda na anaenda. Basi chenye anafunzwa huko, wewe mzazi hujui. Malezi yenye mtoto wako anapewa, wewe hauyajui. Do you think atakupea furaha in future? I want to assure you, utalia because of your daughter. Tena usipochunga utalia zaidi kuliko vile ulilia juu ya baba yake mwenye alikuzalisha ama juu ya mama yake mwenye alikuzalisha. Is our family. Lazima tuwe na kiongozi ambaye sisi sote we submit under this leader of ours. Akituongoza we obey. We are a family. And Lakini siku huyu mtoto atakuwa anaolewa. Wasichana wenye wako na mimi hapa ninawalea kama baba yao kiroho. Siku ambayo wataenda kuolewa, watakuwa na uhuru wa kuamua ni wapi wanaposhiriki na waume zao watakaowaoa. I will not force them wakuje washiriki hapa, but since sasa wanajua hapa, it is up to them to choose whether to continue with us, not to join anywhere else. Na huyu ni mtoto anaenda kanisa yake, huyu ni baba anaenda kanisa yake, huyu ni mama anaenda kanisa yake. Ama wewe ni mama na uko na watoto. Sasa wewe mama unaenda kanisa yako na mtoto anakuambia hapana, mama, hiyo kanisa yako hapana. What do you mean? Hiyo kanisa yako sitaki. Tukae chini mwanangu, basi nipe pointi zako ubaya ambao umeuona kwa kanisa, kile kilichokukasirisha kanisa tena. Basi jamii yenye haiwezi ku accept correction, mtoto anakupea reason zake, na kwa sababu unataka kupaka hapo pepo lenye liko ndani ya mtoto wako, unamwambia ni sawa mwanangu, I assure you, nyumba yako haisimami, ni kuanguka, inaanguka hata zaidi. Sasa ilikuwa imeanguka, sasa ni kuporomoka. Unajua kuna nyumba tu kuanguka na kuna sasa kuporomoka, sasa kubebwa, ikisomba ikifanya nini? Hakuna kitu hata utarescue. Niliona siku moja huko sijui ni Mandera ama wapi, walikuwa na sumu wakitafuta sufuria kwa maji na sufuria imeenda huko Ujaluoni, mahali pengine panaitwa wapi, serikali ya niko saidi mbaya kabisa, sufuria imeenda yote, hata malazi imeenda, mvua imebeba samba yangu yote. Serikali saidia, hata mimea hiyo mama alikuwa amepanda, dhaba ilisomba yote ikarusha kwa mkushana, ulilima mchanga, mvua inakuja inabeba mchanga yenyewe ya black yote, inakuachia mahali jembe ilifika, inafagiliwa yote inaenda, unabaki na soil ya red hapo. Plus mbegu yenye ulikuwa umepanda yote imesomba. Sasa wewe kama uko mjinga kiasi hiyo, nyumba yako ilianguka. Na sasa chenye kinaendelea leo hii ni maporomoko, inafanya nini? Inasomba ikienda. That is exactly what Jesus said. Kama uamini maneno ya Yesu, it is okay. So Proverbs inasema, soma Proverbs hapo chapter number
29.
29 verses number 17.
17 and 10.
Soma uone. Tunataka uelewe juu. Watu wamenipigia simu katikati ya wiki, nikagundua wale watu walielewa injili kidogo sana, kidogo sana, hawakuelewa kile, yani ukamilifu, full concept yenye Biblia ilizungumza na Roho Bwana akatufafanulia. Soma.
Mrudi mwanao.
Mrudi mwanao. Biblia inaanza kwanza mwanao. Mwanao ni muhimu sana. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mtoto mwenye umezaa ni mtu wa maana sana kwa maisha yako. Wacha nikwambie, mtoto mwenye umezaa kwa maisha yako anaitanishwa na jina lako, amebeba damu yako ndani yake, ni mtu very special in your life. You can't afford kubeba mtoto alafu aenda angamie, aenda hasara, abebwe na mawimbi. Wewe utakuwa mjinga mwenye hata hujui chenye unafanya duniani, hujui chenye unafanya duniani. You have to use all means, all means, I repeat, all means to make sure mtoto mwenye unazaa anakuwa mtu ambaye unapenda. Chama ya Gachagua ni ya maskini.
Sasa wacha nikushikia hapa, lakini mimi si hiyo jambo. Ni waigwa. Ni mwaigwa wega. Huwezi trust umepea mtoto anti yake. Huyu anti mwenye umepea mtoto, hata bwana yake hujui karakta zake. Hata watoto wa anti yake hujui karakta zao. Nina mtoto wa pasta mmoja ninamjua. Tena ni bishop. Mke wa bishop ndani ya kanisa lenye baba yake alikuwa anachunga. Huyu mke wa bishop ni mtoto wa pasta. So, kwa kanisa la baba yake huyu mtoto alipewa mimba na ikawa kero sana kwa baba yake. Unamjua what happened? Sasa bishop akashindwa chenye atafanya. Ilikuwa uchungu, lakini hakujua afanye nini. Nataka nikwambie kanisa la Kristo ni kanisa la Kristo. Na ndio unaona hapa sometimes mtu ambaye hataki kuongozwa, mimi niko radhi kuachana na yeye. Hiyo iko ni shida kwangu. Haijalishi kama unanipea pesa ama unipei pesa. Juzi Tito alinitumia shilingi 2,000. Hata tangu hii mwaka ianze sijui kama amewahi kuja hapa. Sijui Mungu alimguza huko. Akanitumia 2,000. Nikaomba nikasema Mungu ngambariki. Sikumfanyia kazi yoyote, sikumuombea au kuja hapa nikamuombea. Lakini alinitumia shilingi 2,000. Labda unataka mpaka nikuombee ndio unipe, no problem. Basi wewe ukae ungoje siku yenye nitakuombea. Kama sijakuombea usinipe. Hata siku yenye nitakuombea pia usinipe. Maana sikuombei ndio unipe pesa. Mtoto wa bishop akakasirika basi. Na akakaa na mtoto kwa nyumba na mtoto akazaa. So akazaa lakini inamuuma juu. Sasa mimi nitaambiaje watoto wa watu wakati wewe mtoto wangu mwenyewe umenitoa nguo, umeniaibisha? Hey, watoto wangu sometimes yote. Afadhali wako. Na anaweza nifanyie ujinga na hata sitashughulika. Juu sina time ya kubeba kiboko nipige kichwa. Lakini wangu siwezi ruhusu afanye ujinga mbele yangu. Baada ya mtoto kuzaa akakaa tena kijana mwingine kanisani, naye kijana naye ni mkalimani wa pasta, yeye ndiye anakalimani kwa pasta. Pasta hakuwa msomi sana. Sasa kijana naye akapenda huyu msichana wa pasta. Sasa akasema sitazuia huyu kijana kumuoa mwanangu, kama roho yake na roho ya mwanangu zimeambatana, nitaita pasta akuja waombee waoane. Sasa wakaombewa, na mke wa pasta naye alikuwa anakaa mashambani, kwa sasa ameswitch mashambani. Akasema sasa huyu mtoto mjukuu wangu ninaenda naye mashambani, maana amezaliwa kwa nyumba yangu, amezaliwa kwa magoti yangu, na sasa hawa wanaenda kuanza maisha yao ya ujana. Sitaki huyu mtoto akuwe ni kama pengine kikwazo kwao, wanipe huyu mtoto nikae. So akampatia mtoto akaenda naye wapi? Ushago.
Basi pastor huyu kijana walipoombewa, pastor akawaposta akawapeana kwa branch ya church yao ambayo ilikuwa ng'ambo nyingine. Wakaenda kusupport yule pastor. Kijana akawa mwinjilisti kwa kanisa yule pastor, wakaendelea kwa ministry moja tu, lakini sasa wako branch ya huko na wako branch ya huko. So pastor akawa na support, support na support. You know what happened? Mama penye alienda nyumbani akalea mtoto, mtoto akawekwa shule, mtoto akasoma, mtoto akasoma na akawa very clever. Mtoto ana perform vizuri sana, mtoto anafanya vizuri sana. Sasa mtoto akapatikana ni mjamzito, amejoin high school. Sasa mama anamfuatilia, wewe sikuoni vizuri. Mtoto anataka kujia, anachenga chenga chenga chenga. Mama akamwambia wewe, wewe. Watu wakauliza mama, na wewe hata wewe macho yenyewe haionani. Mama akasema mimi niliona hata kama mimi mjaona. Hata kama mjaona mimi nilikuwa nimeona. Lakini ni maneno magumu, nitaambiaje bwana yangu? Huyu ni mtoto wangu, sasa nimemlea ni kama last born wangu. Nitaambiaje mume wangu? Huyu mtoto amezaliwa kwa magoti yangu, tena mume wangu akiwa mjini akihubiri na watu wenye wako mjini wasikie tena mtoto ni mjamzito hapa. Mimi nitaambiaje watu? Safari yangu inaisha namna gani? Mama akaambia mtoto, wewe umeharibu maisha yangu. Miaka yenye niliishi yote umeimwaga kwa mtaro. Chochote chenye nilifanya kizuri chote kimegeuka kuwa kibaya. Kaa hapa uniambie vizuri mwanangu, hii mimba ulitoa wapi? Mtoto akaanza kulia. Shosho akamwambia, leo rafiki wangu na wewe umeisha, ila kwa condition moja, uniambie mahali ulitoa hii mimba. Mtoto kutamka, akatamka mwenye amempatia mimba ni anko yake, brother wa kunyonya wa sister yake. Mtoto alipotamka hivyo, mama akamuuliza, unasema nini mjukuu wangu? Na mtoto akarudia akamwambia, ndio, ndio mama. Mama alianguka chini na hapo wui. Basi aliitwa huku kama bibi na pamoja. Yaani hapa mpaka leo hii, mpaka saa hii, we mama jaiwa malizi kutumika kwenye huyu mama alikuwa ametumika kwa kanisa, akilea watoto wa watu, akitajwa kuwa mama wa heshima na upendo, maisha yake ilisha. That is how that woman ended her life. And I want to tell you up to date, huyu mtoto maisha yake haijawahi simama. Sasa ninakuonya kama mwana wa Mungu na ambaye nimesimama mbele zako kwa ajili ya Kristo. Mtoto anakutawala, unajiweka very soft kwa mtoto. Mtoto ndiye anakucontrol. Mtoto akisema nataka kitu fulani, unaenda unapewa. Mtoto akisema kitu fulani, nimeitwa kwa nyumba ya pasta mmoja. Kama mtoto amekataa, haezi enda shule kwa conditions zenye amepea baba yake. Na ilibidi baba akubali kutii condition, ni mtoto aende shule. Na baba anaona watoto wa ndugu zangu wamesoma, ndugu zangu wamesomesha, mimi nitakuwa aje? Mimi nitakuwa namna gani? Are we together? Soma.
Mrudi mwanao,
Mrudi mwanao
naye atakustarehesha.
atakustarehesha. Wakati unaona ninaonya vijana hapa, sioni vijana kwa sababu nawachukia. Baadhi yao niko radhi kuwafunga nje ya kanisa.
Na mwenye atasikia amechoka hawezi kustahimili akwende. Makanisa ni mengi huko nje. Naongea nikirudia, mwenye ataona hawezi kustahimili afanye nini? Akwende. Ziko za aina yote. Baadhi yenu mmeletea mpaka wazazi wenu magonjwa. Unafanya kitendo, mzazi anashtuka, mpaka hiyo mshtuko ina dislocate mishipa hata za mgongo. Mzazi akitembea anajishika mgongo, anashindwa ni mtoto wangu. Ati mtoto wa miaka 16, sijui 18, sijui 20, anataka kuangaliana na baba yake kwa macho ni kama tulitahiriwa siku moja na wewe. Hey, ikiwa saa ngapi? Ikiwa saa ngapi? Ati umesoma? Umesoma. Ati sasa umefika msichana mkubwa, unajitawala kwa nyumba, unavaa chenye unataka kwa nyumba yangu. Wewe ni mtoto wangu. Ikiwa wewe ni mtoto wangu, unapaswa kunirepresent. Wewe ni mtoto wa pastor, simama. Unaangalia nyuma na naongea na wewe. Wewe ni mtoto wa pastor. You are supposed to reveal the image ya mtoto wa nani? Wa pastor. Are we together? Naweza kaa. Wewe ni mfano gani? Wewe umebeba image ya nani? Ni image ya nani una represent? Wewe unajua maana ya kuitanishwa na jina la baba yako? Do you know the meaning? Ukaitwa majina, jina la baba yako, hata ukienda kwa kitambulisho kuna sehemu ya jina ya kwamba ile ni jina lako fulani fulani, alafu la baba yako. Mke wangu anaitwa Lawrence Mohomi Johan. Who is Johan? Who is Johan? Praise God. Bwana asifiwe. Think about it. It's not just a name. The meaning ya hii jina kukuwa kwa kitambulisho chako, for your information. You are under authority of this person. In case of anything, this person must be responsible. Wewe mwenyewe utawajibikia makosa yako. And behind you all, mwenye anaweza kuwa kama karanga wa wewe hapa duniani is this person. So it's not just a name, but also a character. Inaonyesha character yenye unabeba, blood yenye unabeba. This person. You are the product of this man. And so, sasa soma.
Mrudi mwanao,
Mrudi mwanao
naye atakustarehesha.
naye atakustarehesha. Sasa kama jirani analalamika kwa mtoto wako, wanachukianga watoto wangu, sijui hao watu wanakuanga aje na watoto wangu, si hata mtoto anakuja kanisani, watu wa kanisa wanakuambia huyu mtoto wako mambo yake. Unajua kuna watu wengine church wako honest. Are we together? Kuna watu wengine church wako very honest. They don't care utampenda ama utamchukia. He can tell you the truth. Anakuambia huyu mtoto wako ako na tabia yenye si nzuri. Amefanya nini? Sasa mzazi anakuuliza, unaanza kumweleza, unafikiria unamsaidia kurectify mtoto. Yeye akitoka hapo, unajua yule amekubeba chuki. Nani apendaye watoto? Kwanza huyo mtu kanisani atakange hata watoto wako. Akiona watoto wako. Sasa kuna watu wanataka ukikaa na mtoto wake akifanya ujinga, wewe unakubaliana naye. Akifanya Nataka kukwambia leo hii, hata kama umezaa watoto, tulikuwa hapa kwa kesha, unataka kuja kwa kesha, poleni. Tulikuwa hapa kwa kesha, kwanza mmoja akasema yeye amedondoa wangapi? 10 na huyo mama pia ako na nguvu. Angekuwa hapa ningempea soda ya kunywa leo. Jamaa amedondoa dondoa dondoa dondoa, uliza mwenzako uko na wangapi? Oh. Wengine ni pale. Kama uko na mwanarika hapa karibu, muulize unapanga wangapi? Programu yako. Praise the Lord. Hata kama utawazaa 16, but ufail. Nataka nikwambie mwanzo mtoto wako kufail, it is you. Mimi mwenye unaona mbele yako, mimi si kusoma kabisa. I can tell you the truth. Na siku zote nimewaambia sisimami mbele yako juu ya masomo. Sina chochote cha kujivunia juu ya masomo. Na ninakuanga na shukurani sana kwa mama yangu aliyenilea. Huwa nina shukurani kubwa. Sasa mwanzo wa mtoto wako kufail, it is you. Believe me, you are the source ya mtoto wako kufail. You can be a very hard working man, lakini ukose kuwajibika. David was a very great man. King David. King David. Na alikuwa mtu wa moyo msafi sana. Ni mtu ambaye alikuwa na sincere repentance. David alifail kuwajibisha watoto wake. Mtoto wake mmoja akarape mtoto wake mwingine. Na brother msichana mwenye alirepiwa. You can imagine. Ati mmeolewa kwa boma, baba yako ameoa wanawake sijui watano sijui wangapi, alafu halo, praise God. Alafu mtoto wa stepmother. Now you are a half brother. Is it so? Amekuja na amekutenza na amekuhurt and you can do nothing about it. Jiweke kwa hiyo kiatu. Huyu ni mtoto wa stepmother. Mama yako labda ndiye alitangulia kuolewa na yeye akaolewa. Then pamoja na hayo, huyu mtoto ametoka kule na amekuja kushika sister yako, na yeye ni mtoto wa mama wa kako, na akamleta. Absalom alikaa chini akaangalia. Then he thought David will do something about it. But you know what? David akasema, David the king. Wakati Amnon nani? Tamar. Sasa Absalom anasikia chenye daddy atasema. Akasema sasa hii ni mambo gani? Hii mtoto ako na pepo gani? Hii shetani gani iliingilia mtoto wangu? But David hakufanya chochote kuhusu jambo hilo. You know what happened? Absalom alinyamaza. Ikaisha mwezi, David aongee chochote. Na ndiye first born hapa kwao. Na huyu ndiye sister yake, sister yake. Wewe umekuja kurape sister yako.
Na baba amejifanya yeye hakuna kitu anaongea kuhusu hilo. Sijui mama ya Amnon alifanyaje Daudi. So David could not speak about it. Ikaisha mwaka. Lakini hii kitu bado inauma Absalom. Tamar akiongea Absalom anamwambia nyamaza. Then you know what? Wakati msichana amerepiwa sasa. Sasa hana heshima ya kwenda kuoleka. Juu kama mwana wa mfalme unapaswa kuoleka ukiwa bikira. Umebeba nembo ya ufalme. Hata boma kwenye unaenda kuzaa watoto huko, au watoto ni jamii ya kifalme. Are you aware of that? Sasa Tamar akawa analia day and night. Kwa sababu sasa alirepiwa. Alafu sasa amebeba jina mbaya kwa area mzima. In the whole city. Tamar hana heshima. Na Tamar alimsia akamwambia, wewe kama unafikiria mimi ni msichana mrembo, nitakubali nenda uongee na baba. Akamwambia hakuna cha. Sasa baada ya kumremba tena akamfukuza kama mbwa. So Tamar maisha yake ikawa imeharibika. Hana mbele hana nyuma. Sasa hawezi vaa mavazi ya mabikira. Sasa hapo kwa nyumba ya mfalme, lakini ukienda ukimwangalia unafikiria ni mjakazi anasaidiana kwa hiyo. So mtoto akawa na kilio, machozi inamdondoka usiku na mchana. Anashindwa, mimi ni nani ataniona? Kwa hata akiniona ataniheshimuje? Mimi ni heshima gani nitapata kwa mume wangu? Nitapata heshima kwa nani? So Tamar alikuwa kila saa machozi inamtiririka, machozi inamtiririka, machozi. Na wakati machozi inamtiririka, Absalom anaangalia. David is quiet about it. And you are the king. Our half brother can defile my own sister. And you can't speak anything. You are our dad. Wewe una handle kesi za watu. Watu wanakuja kwako wakiwa na mambo magumu na watatua. Alafu kwa nyumba yako imefanyika hivi and you don't care about it. You know what Absalom did? Absalom alipanga na akatengeneza sherehe. Na akaambia Daudi, nataka mkuje kwa sherehe. Daudi, naye Daudi alikuwa na Mungu. Daudi akiomba anasikia moyo umekataa. Mtoto amemwita kwa sherehe. Lakini Daudi akijaribu anasikia roho haitaki. Yule akashindwa hapana. Akijaribu aenda anasikia roho inamdunda. Praise God. You know what? David akabless watoto wake akamwambia, ndugu yenu ako na sherehe na amesema watoto wote wa mfalme waende. Na nyumba zote za mfalme, yani wake wa mfalme, watoto wote wakafanya nini? Na Absalom ameprepare watu wawili. Amesema huyu ni ndugu yangu, sitamuua kwa mkono wangu. Lakini kitendo yenye alitenda na mtoto wetu analia day and night, he has to pay for it. Absalom akalipa wanaume wote na akawaambia, tunataka tuachilie mvinyo, watu wakunywe, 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 na kila mtu atakapokuwa sasa imeshika, eh? Nataka this man abebwe hapa akiwa maiti. Na wakamwambia sawa. And that's exactly what happened. Absalom alicommand watu wakati wamelewa, akawaambia malizeni hiyo ndogo. Amnon alitandikwa hakuamka tena, alibebwa hapa akienda kuzimu. Na Absalom akapanda farasi na akaenda kwa nyumba ya mfalme Daudi, mtu ambaye alikuwa na Mungu. Hata kama tunaomba, hata kama unaongea na Mungu, hata kama uko na upako, are we together? One of your responsibilities ambazo Mungu amekupatia kwa watoto unaowazaa, my friend, ni wewe kuwajibisha mtoto wako. Na usipofanya hivyo, I promise you, utaimba hapa, nguvu za roho zitashuka, watu watafunguliwa, mapepo itaanguka, mapepo itatoka, lakini kwenye unaenda hautakuwa na raha watoto.
Mrudi mwanao, naye atakustarehesha.
Mrudi mwanao naye atakustawisha. Yaani mtoto atakuwa na fursa, anaweza kuja na vazi, anakuambia mama, nakwambia mama, hii yogurt nimeleta 5 liters ni yako, utakuwa unakunywa. Hiyo ni salama sister. Sasa unazunguka kidogo, narudi unamimina kikombe moja, nakaa chini baridi vizuri. Hiyo ni salama sister. Praise God.
Hallelujah.
Sasa mama Eric ndiye huyu amesumbukana, nafagia nyumba za watu. Wewe uko na miaka ngapi mama Eric? Ati 53. Kazi yenye umefanya ndio inakuzeesha. Sasa wewe ni mtoto mdogo tu, unaweza zaa watoto wengine. Kazi yenye anafanya ndio sasa inammaliza. 53. Ameng'ang'ana, amesomesha kijana mpaka sijui form what. Kijana wako yule amesema form 6 ya Uganda. Unafulia watu ukipeana pesa shule. Ukipeana pesa shule. Kijana ameenda mpaka form 6. Think about it. Alafu mpaka sasa sijui kijana mwenyewe anampea nini. I wish angekuwa hapa, ningemuuliza saa hizi sasa ni mwanaume mzima. Ningemuuliza chenye amekupea cha maana, chenye anaweza ambia watu amekupea, angeniambia. Msichana alikuwa hapa juzi, nimemwombea akienda Uganda. Sasa msichana amekuja Kenya pia anafanya kazi ya nyumba. What is that? Mama yangu afulie watu wakinisomesha. Alafu mimi tena nirudi nikishasoma tena mimi nirudi tuanze kufanya nini? Kufua na yeye. Yeye anafulia muhindi muoria huko, mimi nafulia mkikuyu hapo. Na mama alikuwa anafua akinisomesha. Hiyo ni hekima. Nauliza shimu njiba, kipindi ukule kama njiba. Elewa hiyo ni hekima. Praise the Lord. Fikiria vizuri. Baba afanye watchman kwa nyumba ya watu akinyeshewa namna hii. Na imagine ni mzee. Mvua inanyeshaka usiku. Akikulipia shule. Alafu utoke na hii kwa hiyo shule. Baba kisha afanye watchman anilipie. Na nimekaa chini mwalimu ananifunza nikimsikiliza. Na ninajua baba amefanya watchman. Ndio hii pesa akanipa. Alafu nirudi kwa nyumba na hii. Alafu at the end of the day pia mimi niende nitafute watchman hata sio ya kampuni. Angalia jirani yako. Mreba ndio ubongo ule. Uliza jirani yako ndio ubongo ule. Akili hiyo malanga. Wewe akili yako inafanya. Kaa chini mama yetu. Akili yako inafanya. Baba Shulu ndiye huyu. Yosingira yule mshahara yosingira. Huyu mama mimi nikikutana naye anauza kibanda. Are you getting? Nakutana na huyu mama akiuza kibanda. Kibanda kimoja. Amefunga kidania hapo shilingi 5. Hata hiyo siku ilizaka shilingi dania. Ameweka vitunguu hapo, ameweka nyanya hapo. Nikagundua huyu mama sometimes anatoka kwa nyumba hata saa 9 usiku. Hao watu wamekuja Soweto juzi hata wasituangalie. Tabu za Soweto nyinyi hamzijui. Hii barabara kuanzia hapa kwenda huko ilikuwa ni mchana. Amatuba kwa kalango kali mzoe. Matuba nini? Matimu. Ungefikiria hii ni mto. Mvua ikinyesha, my dear, hauna mahala popote pa kukanyaga. Uhuru hata kama ni mbaya, Mungu ambariki hata pia amefanya. Huyu Ruto ni speech yenye amefanya vizuri. Tunaona sasa anauza mpaka forest ya Kenya. Nauzia watu waweke hoteli, na mimi hata sijui. Kenya. Huyu mama amuke kwa nyumba saa 9.
Mahali penye pa kukanyaga ndio hauna. Hakukuwa na kambi. Sasa mama atoke huko mbele. Mboga wako wanatoka, walitoa sijui Gikomba, maini ingia na sisi. Mama huyo aende Gikomba hiyo usiku, ndio lori zimemwaga. Sasa lori zimemwaga, mama achague mboga, chague nyanya, chague vitunguu, chague sijui nini, ziwekwe zifunge. Ape sijui watu mkokoteni sijui wa nini wampelekee kwa barabara. Aelewane na mtu wa gari. Gari na kujanga jina imeandikwa kwa hiyo gunia, gunia inadondoshwa hapo. Na mama mkokoteni zenye ziko zinajua. Ikidondoshwa wanawekelea kwa mkokoteni, wanapeleka wanapewa sana. Huyu mama afike kwa nyumba saa 12 ama saa 1, ashaleta hizo vitu kiasi. Mama alale. Alale, ikifika saa 3 saa 4 mama anaamka. Unaanza kufunga hizo vitu. Anaanza kufunga hizo vitu. Akishafunga, akishamaliza, anachukua kamba. Watu huko wanunuangi fulu. Hizo wetu watu wanajipanganga. Hata unga inanunuliwangu ile ya kupika leo, Waluhya unajua ya kupika leo, kesho hiyo kupima hii. Ni ya mwile life. Mama unga ujenda kweli. Wewe unataka ujaze unga kwa nyumba tunakujaga unatoa mfuko mmoja. Hiyo life wewe ni kushukuru Mungu. Kuna mtu yeye anaendanga anapima saa hiyo yenye anapika. Alafu akipika anapima hii maji. Lakini Mluya anataka ugali kubwa na unga nyingi kidogo. So anaekelea maji. Alafu maji ikisha tokota anachota kidogo anaweka hapo. Sasa anaweka anapima unga na maji. Akiona kama kuna kitu anaongeza maji. Wanapikaga kukula saa hiyo, unamaliza, kesho ni Mungu anajua. Kesho hujui. Lakini unaona tu umejaza kwa nyumba, nikapo unafikiria watu wote wako hivi. My friend, thank God. Sasa mama akatakate mboga, akatakate mboga. Akishamaliza kukatakata, unajua amefunga zile za kufunga, sijui sukuma sijui ni tano tano. Lava funga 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 funga. Huyu mama sasa mtu anakuja, oh, nikatie sukuma. Sasa tena anaanza kukata sukuma. Huyu mama alishika maji mpaka kifua chake kikaathirika mahali pakubwa sana. Afya yake ikadhoofika. Huyu mama aliishi Mbagani. Watu wengine walikuwa wanauliza ameenda. Sasa ameenda wapi? Maana hawakuona kama atarudi. Ana struggle hivi. Hiyo kibanda moja inalisha watoto sijui 10. Ilishe Situndu, ilishe Andu, ilishe Buzia, ilishe Aki, ilishe Fani, ilishe nani mwingine? Eh? Kapi, Lilian, eh? Nili. Imagine chai inafaa upike kwa hao watu wote. Unafikiria ni chai? Nafikiria paketi moja inatosha. Maandazi ni watoto wote wanakula inatoka wapi? Sasa huyu mama at the same time hao watoto ukienda, huyu anataka kitabu, huyu ameambiwa sijui anataka kalamu, huyu sijui naye nywele yake sijui kwaje. Sasa huyu mama akishafanya hiyo yote mpaka leo hii, maisha yenyewe mama anasimama nayo hapa ni neema ya Mungu na ndiye amemkirimia mama awe hai. Labda kuna kitu Mungu angetamani kumfanyia, so amembakisha kwamba ngoje mpaka vile nitakapokufanyia kitu fulani. Na hiyo fursa ndio wenye watoto wako wanafaa watumie kufariji maisha yao. Are we together? Sasa mimi napitanga kwa kibanda yake, mimi nanyamaza mpaka wenye ali kama Fani amesoma Ukambani, alipomaliza akaona hata grade yenye alipata si nzuri, nikamuuliza una plan namna gani? Mpaka akaniambia anaona kama uloe ndio kazi yake. Sasa baada ya Fani kusoma Ukambani akaona hajapata grade nzuri, akajihambwa, kaenda sijui tena ushaka kurewind hiyo form so that angalau Mungu amsaidie apate grade yenye anaweza fanya nayo kitu chenye anataka. Sasa ukitoka hapo ukienda kwa hiyo unakuta Fani mwenyewe ndio hiyo kibanda yenyewe. Na are you normal?
Maisha sasa ndiko kwa makanisa. Masa ingine mkinipea tu nafasi tu nirudi kwa Mungu. Enye lukuba kwa maze poko ne bana siwezi kueleza na nyinyi. Enye lukuba ni mwenye lukuba tuange bangishwani bano. Paka teche ni mtu musiani nyinyi bilamu. Kwa sababu for sure, for sure, for sure. Wewe ulitaka sasa afanye. Chenye wewe ulitaka mzazi wako afanye. So that you can at least chase your dream. Wewe ulikuwa unataka afanye nini? Ni nini ulikuwa unataka afanye? Mama mjane. Alafu amesacrifice everything mpaka afya yake yenyewe haiko. Umeshtukaje? This is what I'm saying. The Bible says mahali penye hakuna maono watu hawajizuii. Sasa ukienda ufanye hata kanisa yenyewe ndio hapana time tena ya kuhubiri. Time ya kwenda kanisa tena hana. Niliita fulani kwangu mara 7. Finally nikamwambia bwana usikuje. Kaa kwenu utulie usikuje. Nikamwambia tu ukasikia kitu nakwambia ukuje kwangu itakuwa pepo. Don't come. Ukitaka kuniona tukutane nje, usikanyage kwangu. Ukae kwenu. Sasa mtumishi, kwani umejaa? Nikamwambia nimejaa. Nimejaa. Yeah. Nikamwambia sitaki kukuficha. Are we together? Hebu soma.
Mrudi mwanao, naye atakustarehesha.
Mrudi mwanao naye atakustarehesha.
Naam, atakufurahisha nafsi yako.
Na atakufurahisha nafsi yako. Ninyi watoto wenye mko hapa, ukiona baba yako ama mama yako ana sacrifice kupeana chenye ako nacho shuleni usome, can you please study? Are we together? Are we together? Yes. Wazazi wetu wana risk because of you. Then unaenda shule unajiunga na watu wenye hawana cha kufanya. Mtoto wangu anasoma buku. Kuna mtoto wa kazini yangu home ambaye anasoma buku. Nimuulize bwana, hawa watu wa buku, akaniambia silipagi buku hata shilingi. Mtu hata shilingi. Yeye alikuwa chief campaigner wa mtu anaitwa nani, jambazi fulani. Sasa Aseka Miradi mbunge wa Khwisero akamnunua akaandika kwamba wakati Aseka anapita kusomesha mtoto wake. Sasa Aseka anasomesha watoto Mwihili, lakini waka alipita vizuri akaitwa buku. Sasa akasema hiyo isikusudia. Are you getting? Sasa watoto wenye wanasoma buku, wengine wanasomeshwa na MP, wengine wanasomeshwa na MCA, watu wakubwa, big men. Are we together? Nitaalau mtoto wangu kwenda kujoin chama yao. Mtu alilipiwa, mimi leo hii niko na deni ya last term 8,000, this term 3,000, 3,000 or 5,000. Na kuna mtu alilipiwa mwaka yote. Nimeona kwa WhatsApp mzazi, mtoto mwingine alilipiwa na mzazi akaenda nje. Mpaka leo hii bado ako kwa nyumba, hata hajaenda shule. Amelipiwa kila kitu. Hakuna hata shilingi wanadai. But mtoto mwenyewe yuko tayari kwenda shule. Then you wonder, wenye wanataka kusoma hawana wako. Wenye wako na wale walipia hawataki masomo. Mzazi wako asante. Alafu wewe uende shuleni urudi. Wewe ni Pumwani. Mama yako ni daktari wa kuzalisha. Baba yako ni dokta wa kuzalisha. Sema shetani ashinde. You don't do that. You don't do that. Take care of yourself. Wengine chenye kinafanya mnaangamia wengine. Hauwezi kukubali kujifunza. Unataka tu ukifanya kitu baya upakwe mafuta. Upakwe mafuta. Sasa wewe ni sawa tu. Unajua sio wewe peke yako.
Uone na kwanga tu hivyo. Na sio alafu unapata mama wajiko yule bahasa bejimba mama kana bahasa bashenzi wa mama pumbavu. Ah, usijali. Usijali. Soma verse 18.
18. Pasipo maono
Pasipo maono
watu huacha kujizuia.
watu hawajizuii. Hakuna mwenye anafikiria kujizuia wakati hana maono. Unaweza kuwa na pesa kidogo, lakini ukuwe na maono na hizi pesa kidogo. Kutoka kwa hizi pesa kidogo, msichana unaweza jipeleka hairdresser. Si lazima mzazi akufanyie kila kitu. Kuna mahali mzazi akisha kutoa hapo, pengine ni wewe kuruka ukienda. Are we together? Yes. Unaweza ukajipeleka kompyuta, si pesa nyingi. Naonanga wengine hizi chache zina offer, unapeana kitu kama 7K, unafanya kompyuta yote. Is that much money? Wewe kijana unaweza enda driving. Nimeona sasa hivi madriver, nimeona driver wawili hapa wa forward za kwenda town. Walikuwa makonda town bao, town bao, town ni bao, town ni bao. Hapo mtu anakaa na driver, anakaa na driver, driver akifika Mazimba anampea gari. Azungushe arudi, driver achukulie. Hivyo ndivyo wamejifunza magari na leo hii ni madriver. Nimekuwa na mshirika hapa anaitwa Vincent. Vincent alisoma mpaka class 3, class 3, class 3. Alipokuja Nairobi akajaribu kufanya mjengo, akagundua ai atoboi na mjengo. Vincent akaanza kuchoma mahindi kwa barabara. Unajua Waluya hesabu yao inaendanga hivi. Ukimshinda mahali pengine kwa chakula na atakupata na mahindi tawa mahindi. Saa ingine kanju inakuja na beba mahindi yote kwa gunia na mbio, anawacha jiko hapo ikiwaka moto. Kanju inashindwa kubeba jiko ikiwaka juu. Jiko imeshika moto. Najua anawacha hapo jiko. Wakishaenda anarudi na mahindi yake anawekelea. Na pilipili na pilipili na sasa akisha choma anaenda huko Kawangware, kuna mahali magari zinazunguka kiwanja hivi. Anaenda anawapea vipi? You can imagine vipi? Sasa anazunguka mara tatu mara nne hivi. Na akawa customer wako. Hivyo ndivyo Vincent alijua gari, na Vincent akaenda driving school kufundishwa tu sheria za barabara. Sasa anaenda kufundishwa kuendesha, maana gari yenyewe tayari anajua. Vincent alipokuja tukaomba na yeye pale, alienda akaajiriwa na kampuni ya kubeba watalii. Think about it. Sasa wakaanza kumsumbua, wengine wakagundua kumbe huyu mtu wako kazi. Sasa wakaanza sijui lete barua kwa maana waligundua wazungu wakitoka na yeye wakijaribu kumuuliza maswali ya anasema iko sawa. Sasa wakagundua huyu jamaa anatuharibia kazi sababu yeye ndiye anafaa amotivate wazungu, lakini sasa yeye wanauliza vitu na yeye ndio anaambia iko hivyo tu, iko tu hivyo, iko tu hivyo. So praise God. Imagine wewe unaweza enda driving hapa ni 3 weeks, 4 weeks, ikienda sana ni 3 months. 3 months hapa. Are we together? You can make it. You can make it. Lakini ukilalisha mawazo, Biblia inasema mahali penye hakuna maono watu hawajizuii. So watu wanaishi tambarare. Mtu anakuwa, unakuwa, unakuwa, unakuwa. Sasa mama Eric afulie watu akisomesha watoto. Eric pia aoe bibi tena, bibi Eric aanze kufulia watu. Sema hiyo hatutaki. Experience inaona amepitia inafaa ikufunze wewe. You never know. Are we together? Yes. Maono.
Familia ambayo iko na maono ni familia ambayo inaweza kujiunite. Baba anakaa na watoto wake na wanaeleza, wanaambiana hivi ndivyo tunaenda. Are we together? Na ndio unaona hata Mungu mwenyewe anakataa mtu mwenye hajui kusimamia nyumba yake asithubutu kupewa position yoyote kwa nyumba yake. Kwa nini Biblia inasema? Because qualification ya kwanza kukuonyesha kwamba wewe you are a responsible person. Nyumba yako inaweza kuonekana vile ambavyo ilivyo. Hiyo inaweza kuqualify, kuhesabika kwamba unaweza kuongoza watu. Leo hii mabishop wenye wanaitwa mabishop wote, more than 90% ya mabishop wa mama hawana mabwana. Pastors wa mama. Utashangaa. Si kwamba ninawacriticize, lakini yeye sasa unashindwa hapa sasa kunaenda. Are we together? Unashindwa ni Mungu alikuita ukuwe bishop. Mungu ndiye anasema mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi. Sasa anasema qualification. Sasa wewe hizi qualification hakuna yenye umepita, alafu unatuambia wewe ni bishop. Ni God alikuita kwa hiyo kazi, ni Mungu alikuita. Unajiita pastor, hata kama utaita sijui nani akuja kumwagia mafuta, hata kama utaita mwili, hata kama utaenda kununua mafuta ya Ezekiel ama ya Majuguu, wewe upakwe ukuwe sijui pastor, wewe pakwe.